Baridi bana. Watoto wangu wameenda wapi? Nafula. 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 Mwanangu, hii dunia ina mambo. Nafula, ni nini kimekukuta mtoto wangu? Mama anaumwa na tumbo. Umeenda Naivasha umerudi. Kwa nini unatapika mtoto wangu? Unatapika kwa nini? Nataka kaa chini uniambie. Hapana, nilienda Naivasha lakini hakuna kitu mbaya mama mimi nilifanya. Tumbo inanisokota. Ama chakula nimepika mbaya. Wengine ndugu zako hawajatapika. Mimi mwenyewe sijatapika. Tumbo haijanisokota. Ni nini inakufanya utapike mtoto wangu? Unajua ndugu wangu wengine labda wao tumbo zao ziko sawa, lakini yangu mama inaniuma sana. Naivasha ilikuwa na nini mtoto wangu? Hapana mama, mimi sina mimba. Sina mimba kabisa. Ah, baba anaingia. Mama nitetee, mama nitetee. Tafadhali mama nitetee.
Nafula, nini inaendelea hapa?
Mtoto wangu namuita mimi, anatoka huko anatoka akitapika. Nataka umuongeleshe vizuri, umuulize ni nini kimemkuta. Sababu mandugu zake hawajatapika na mimi pia sijatapika. Ama wewe tumbo imekusokota?
Mimi chakula haijanisokota kabisa, mimi niko sawa.
Haya, umesikia? Babako amesema haijamsokota. Shida iwapi mtoto wangu? Haya, tukae chini nikuambie mtoto, ni nini imekukuta.
Mtoto wangu, ni nini imekukuta bana? Mamako anasema hapa umetoka ukitapika, unatapika nini?
Hapana baba, mama ananionea tu.
Mwanangu, wewe ni mjamzito.
Anapenda kunionea mimi, tumbo inanisokota tu baba.
Anasema yeye amepika chakula, tumbo yake haijamsokota. Mimi mwenyewe tumbo yangu inanisokota.
Sijafanya kitu baba. Acha mimi niendelee na kazi zangu mie. Nitaendelea wewe baba uingie naye huko ndani kwa sababu niogopa mimi. Muingie ndani huko, mzungumze naye akwambie ni nini, alafu utarudi mtaniambia ni nini imekuwa.
Wenzako huko chakula haijawasokota. Ni nini mtoto wangu?
Nimechoka na ya kwangu mimi.